Rineke yantelebesiya la maganda rendelebeyatelabashiala relekayandelebeyatoyoboziala rapalabagande rekeyanda rileke yantelebeyateyabozia. Father, we welcome your power. We welcome your presence, O God. We welcome your move, O Jehovah God. We welcome the presence of the Holy Ghost. We welcome the presence of the Lord. We welcome heaven in the place, O Jehovah God. We welcome the Almighty God. We welcome the angels of heaven to take over. In the name of Jesus Christ, O Lord. We give you praise, O God. We give you praise. We give you glory, Lord. We give you glory. We give you honor, Lord. We give you glory. We adore you, Jehovah God. We adore you. Ratala magando robo yataya mozia. Rendele yataya mozia. Bow before your throne, O Jehovah God. We say, excellent is your name, O Jehovah. Excellent is your power, Jehovah. Oh Jehovah God, hakuna jina kama lako. Hakuna mwenye uweza kama wewe Bwana. Mungu tawala mbingu na dunia ni wewe, aliyeshinda nguvu za giza ni wewe Bwana, aliyeponya wagonjwa ni wewe Bwana, aliyefufua hata wafu ni wewe Bwana. Hakuna jambo linakushinda Baba, hakuna jambo lenye uweza zaidi yako Bwana. Jehova, nyumba hii naiweka mikononi mwako, inatangaza uwepo wako na nguvu zako, inatangaza Bwana neema yako ikashuke mahala hapa, nguvu za uponyaji za kukomboa Bwana zikashuke mahala hapa Bwana. Tenda mema Jehova asubuhi ya leo, tendea watu wako mema Bwana, wagonjwa na wakapone Baba, wenye mahitaji na mizigo mbalimbali ukawaondolee mizigo yao katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wasio na amani wakapate amani katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wasio na tumaini Jehova asubuhi ya leo wakapate tumaini Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana. Waliolemewa na mizigo mizito Baba wakapumzishwa usiku ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana. We love you Jesus, oh Lord, we love you. We glorify your name, our Father. We lift your name on high, Jehovah God. You are worthy, Lord, and you are mighty, Jehovah. Oh Jehovah God, we lift your name on high. Tunatangaza wewe ni mwamba, tunatangaza wewe ni ngome imara, tunatangaza wewe ni kimbilio, tunatangaza wewe ni msaada wa karibu Jehova. Oh Baba, tumeshukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba, tunashukuru kwa mapenzi yako Bwana hata juu ya maisha yetu Bwana. We love you Jesus, oh Lord. We love you our Redeemer. We love you Jehovah God. We love you our Savior Jehovah God. We love you King of Glory. In the name of Jesus Christ. Bwana utukuzwe na uhimidiwe, upewe sifa milele yote Bwana, upewe sifa Baba duniani kote. Wewe ni Mungu unatambulika, uweza wako Bwana unatambulika, mamlaka yako Baba inatambulika, neema yako inatambulika. Wewe ndiye Mungu wa Israeli, Mungu pamoja na watu wako, Mungu mtetezi wa wanyonge ni wewe, Mungu msaada ni wewe, Mungu anayetembelea walioachwa ni wewe, Mungu anayekomboa waliofinyiliwa Bwana, Mungu anayeweka huru Jehova, anayevunja vifungo vyote ni wewe Bwana, anayeweza kuleta mabadiliko ndani ya maisha ya mwanadamu ni wewe, anayeweza leta mwanzo. Jehova, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho Baba. Tunatambua uweza wako, tunatambua neema yako, tunatambua mamlaka yako, tunatambua nguvu zako, tunatambua Baba, wewe ndiye Mungu, haujapoteza nguvu. Wewe ndiye unainua wanyonge Baba, wewe ndiye unainua Jehova, inua maisha siku ya leo. Wewe ndiye unaponya Baba, ponya asubuhi ya leo. Wewe ndiye unaazilisha Baba, tenda mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yatendeke Baba, katika nyumba hii Jehova, katika ibada ya leo, mapenzi yako yatendeke ndani, mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu. Bwana, mapenzi yako yatendeke Bwana, kama vile tumeingia katika jengo, katika nyumba yako Baba, tunaalika nguvu zako, tunaalika uwezo Wako Bwana, tunatangaza Baba, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha uaminifu wako Baba. Inatakasa maeneo haya na damu ya Yesu Kristo Bwana, inatangaza damu ya Yesu ikatawale mahala hapa, inatangaza damu ya Yesu ikatawale nyumba hii, inatangaza damu ya Yesu ikatawale Baba, damu ya Yesu sasa Baba ikachukua ushukani katika jina la Yesu Bwana, katika sehemu zote za nyumba hii, pande zote ile Baba, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu. Father, we give you praise, oh God. We give you glory, Abba Father. We give you adoration, oh God. We glorify your name, oh Jehovah. You are worthy, Lord, and you are mighty. You reign in power, Jehovah God. You reign in glory, my Father. You reign forever and ever. You reign, our Savior. You reign, oh Jehovah God. Tukufananishe na nani Bwana? Tukufananishe na nini Jehova? Tukufananishe na mlima ipi Jehova? Wewe ni zaidi ya mlima, wewe ni zaidi ya bahari, wewe ni zaidi ya mibonde. Ah, Jehova, wewe ni zaidi ya uelevu na ufahamu ya wanadamu Jehova, wewe ni zaidi katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ah, Jehova ni asante, maana wewe ni Mungu ambaye unatia watu wako nguvu. Baba, tunakuabudu, tunainua jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wote waliokukimbilia Bwana hawakuaibika Baba, wote waliokutumainia Bwana hawakuaibika Baba. Asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu, tunasimama na neno lako Baba. Tunainua jina lako Emanueli, tunaliabudu jina lako Bwana. In the name of Jesus Christ, O Lord, we give you praise, O God. We give you glory. And we worship you, Jehovah God. Blessed be your name, O Jehovah. Blessed be your power, King of glory. In the name of Jesus Christ, O Lord. Bwana, inuliwa siku ya leo. Inuliwa mara hapa Baba. Inuka Baba, inuka. Inuliwa Jehova. Tukuka Bwana wa majeshi. Tenda kadiri ya mapenzi yako Bwana. Ah, Jehova, tembelea maisha yetu. Ah, Jehova, inua maisha yetu. Wewe ambaye ulitembelea hata Lazaro katika nchi ya Bethania. Ah, Jehova, leo tembelea, tembelea maisha yetu Bwana, tembelea ibada yetu Bwana, tembelea maisha yetu Baba, tembelea maisha ya mtu Baba. Oh Jehova, wewe ambaye ulitembea kwa nyumba ya kina Lazaro hata wakati ambapo Bwana matumaini yalikuwa yameondoka, Bwana ukatembea ukarejesha matumaini. Ah, Jehova ambaye unatembea, tembelea maisha ya watu wako. Wewe ambaye unatembelea watu wako, tembelea maisha yetu Bwana. Wewe ambaye unatutembelea Bwana, tunakungoja Baba, utembelee maisha yetu Bwana. Ah, Bwana tutembelee katika jina la Yesu. Ulitembelea Bartimayo ukarejesha matumaini mahali ambapo hapakuwa na matumaini. Baba, asubuhi ya leo ninaomba tembea mahali hapa Jehova, ukarejeshe matumaini mahali ambapo hapana matumaini Bwana. Wewe ndiye Mungu ambaye ulitembelea Sarai. Maandiko inasema Baba, ukamwambia Sarai, mwaka ujao kama leo, wa malaika wako Baba wakamwambia Lazaro, wakamwambia Sarai ya kwamba mwaka ujao tutarudi mahala hapa siku kama ya leo, nawe utakuwa umepata mtoto. Hata kama Lazaro, hata kama Sarai alicheka, ah, Jehova ulitembelea Sarai Bwana, ukamsababisha, ukatoa utasa wake, ukamsababisha Baba akabeba mtoto. Baba, tembelea maisha yangu, tembelea maisha ya watu wako, tembelea maisha ya huyu mzee Ambaye inaonekana amepitwa na nafasi na wakati Baba, tembelea maisha ya ukijana ambaye inaonekana amepitwa na maisha, amepitwa na wakati. Baba, tembelea huyu mama ambaye matumaini yameondoka. Jehova Mungu wa Sara, uliyetembelea Abrahamu, ukatembelea Isaka, ukatembelea Yakobo, Bwana tutembelee katika jina la Yesu. Bwana, tembelea maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, asubuhi ya leo tunakuabudu na tunakuinua katika maeneo haya Jehova, tunaliita jina lako, jina lenye nguvu na mamlaka, jina lenye heshima na uweza. Tunaita hilo jina, tunaliitia jina la Bwana, tunaliitia jina la Bwana. Maandiko inasema ya kwamba jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia Bwana wanakuwa salama. Jehova, asubuhi ya leo Jehova, tunaacha nyumba zetu, tunaacha biashara zetu Baba, tunakimbia kwako Bwana. Kwako kuna usalama Bwana, kwako kuna amani Bwana, kwako kuna tumaini Bwana, kwako kuna amani Bwana. Asubuhi ya leo leta amani mioyoni mwetu, leta amani kwa jamii zetu, leta amani kwa ndoa zetu, leta amani kwa biashara zetu. Leta amani Jehova, amani yako itawale Bwana. Jehova, tumekimbilia kwako. Wengine wanakimbilia waganga, wengine wanakimbilia madawa, wengine wanakimbilia vitu vya dunia, lakini wewe Bwana, leo asubuhi ya leo Mfalme, tunalikimbilia jina lako, maana jina lako ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama Baba. Asubuhi ya leo Jehova, tumekimbia kwa nyumba yako Baba. Hapa ndipo pana usalama wetu, hapa ndipo pana amani yetu, hapa ndipo pana uponyaji wetu, hapa ndipo tunapata nguvu, hapa ndipo tunarejeshewa yale ambaye adui ametunyang'anya. Hapa ndipo Jehova tunapata nguvu za kumshinda ibilisi Bwana. Tumekimbia kwako Baba, tumekimbia kwako Baba, tumekimbia kwako Baba. Hatujakimbilia wanadamu, wanadamu wanaweza tuangusha. Hatujakimbilia wanadamu, wanadamu wengine wamechoka nasi. Hatujakimbilia wanadamu, wanadamu wengine wamepungukiwa. Bwana, hatujakimbilia wanadamu, wanadamu wengine wanaweza, lakini Baba, asubuhi ya leo tumekimbia kwa nyumba yako, tumelikimbilia jina lako Bwana. Bwana Baba, tutaibika tukilikimbilia jina lako Bwana, tukilikimbilia jina lako, amani inapatikana kwa ndoa. Tukikimbilia jina lako, biashara zetu zinasimama. Tukikimbilia jina lako, uponyaji unapatikana. Tukikimbilia jina lako, ushindi unapatikana Bwana. In the name of the Lord. Bwana ni asante Baba. Bwana Daudi akasema, Bwana, nalifurahi waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana, nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Baba, asubuhi ya leo tumekimbia kwa nyumba yako, tumekimbilia uwepo wako Baba, tumekimbilia mamlaka yako, tumekimbilia neema yako, tumekimbilia nguvu zako Bwana. Hapa ndipo tunapona Baba, hapa ndipo ndoa zetu zinapona, hapa ndipo maisha yetu inapona, hapa ndipo watoto wetu wanapona. Jehova Bwana, tunakimbia kwako Baba, usikubali tuaibike Bwana. Jehova, tumekukimbilia pamoja na waume na wake wetu Bwana, usikubali tuaibike. Jehova, usikubali maisha yetu ikubali iangamike Bwana. Bwana, usikubali tukateswe na ibilisi tena. Bwana, usikubali tukaingie kwa mitego ya maadui katika jina la Yesu Kristo Bwana. Jehova ni asante, maana Jehova umesema hautaruhusu mabaya yatukaribie Baba. Asubuhi ya leo Jehova, ninainua ombi Baba, usiruhusu mabaya yakaribie maisha yetu, usiruhusu mabaya yakaribie boma zetu, kama vile maandiko inanena kwa kitabu cha Zaburi 91 Bwana, ya kwamba Baba, Hakuna mabaya yatakaribia nyumba zetu, hakuna mabaya yatakaribia boma zetu. Bwana, asubuhi ya leo ninainua ombi mbele yako Baba, usiruhusu magonjwa yakaribia nyumba zetu Baba, usiruhusu magonjwa yakaribia waume wetu Bwana, usiruhusu magonjwa yakaribia watoto wetu Bwana, usiruhusu magonjwa yakaribie boma zetu Baba, usiruhusu kansa ikaribie nyumba yetu Bwana. Maana Baba, asubuhi ya leo tumekimbia kwako Baba. Wewe ndiye Mungu ambaye unaweza mkemea ibilisi. Wewe ndiye Mungu ambaye umetuwekea mipaka katika maisha yetu Bwana. Tunatangaza Baba, inuka Baba, inuka Baba utupiganie, inuka Baba ututetee, inuka Baba uonekane, inuka Baba ujitukuze, inuka Baba uheshimiwe, inuka Baba ujitie sifa, inuka Baba ujulikane ya kwamba wewe ni Jehova. Inuka Baba ijulikane wewe ndiye Mungu pamoja nasi. Inuka Baba ijulikane wewe ndiye unatetea maisha yangu. Inuka Baba ijulikane kuna Mungu wa mbinguni anayeweza pigania watu wake. Inuka Baba ijulikane kuna Mungu wa mbinguni anayetetea wanyonge katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo tunaipeana mikononi mwako Baba, hata Bwana huduma hii Jehova ninaipeana mikononi mwako, inatangaza uwepo wako, inatangaza nguvu zako, inatakasa nyumba hii, inatakasa nyumba hii, inatakasa nyumba hii, inatakasa nyumba hii, inatakasa nyumba hii na damu ya Yesu Kristo Bwana, kuanzia kwa milango Baba, hata Baba kwa ukuta zote, inamimina damu ya Yesu, inamimina damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu inayotakasa, damu inayoondoa udhaifu, inatangaza hiyo damu katika jina la Yesu. Bwana, natangazia viketi ambavyo Bwana zimeingia ndani ya nyumba hii Baba, ninatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila kiketi Baba, tangia kwa ya kwanza hadi ya mwisho Jehova, I declare the blood of Jesus. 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 Damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye ushindi, damu inayotenda makubwa. Ninatangaza hiyo damu, ninatangaza hiyo damu, ninatangaza hiyo damu, ninatangaza damu ya Yesu ikatende kazi mahali hapa. Nguvu za uchawi na uganga ninazivunja sasa katika jina la Yesu. Roho zote za ibilisi, roho za kutumwa na kujituma, ninatangaza damu ya Yesu inavunja nguvu zenyu, inavunja nguvu zenyu katika jina la Yesu. Kila kikwazo na vikwazo ambazo zimeinuka, inatangaza damu ya Yesu, inatangaza damu ya Yesu, inatangaza damu ya Yesu, inavunja sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza, inatangaza damu ya Yesu iko kinyume chenyu sasa. Damu ya Yesu iko kinyume chenyu sasa. I declare the blood of Jesus is against you now. The blood of Jesus is against you now. The blood of Jesus is against you now. Every power from hell, I declare now the blood of Jesus is against you now. In the name of the Lord, any power from hell, any spirit of witchcraft, oh God, I declare now the blood of Jesus is against you now. The blood of Jesus is against you now. It's against your power. It's against your plans. It's against your intentions. In the name of the Lord, and the spirit of the enemy, and the power from hell, I declare now the blood of Jesus is against you now. Magonjwa yote natangaza sasa, damu ya Yesu iko kinyume nanyi sasa. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya saratani, magonjwa ya figo, magonjwa aina yoyote, I declare now the blood of Jesus is Mikuki ambayo inaweza kuwa imerushwa kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na maisha yangu, I declare now the blood of Jesus is against you, is against you, is against you in the name of the Lord. Baba, mishale yote na mikuki Bwana inayorushwa Baba ya usiku na mchana, hata mishale ambayo inarushwa saa 6 ya usiku, hata mishale ambayo inarushwa asubuhi na mapema, mishale ambazo zinarushwa Baba wakati wa mchana, ninatangaza sasa the blood of Jesus is against you now. The blood of Jesus is against you now. The blood of Jesus is against you now in the name of the Lord. Bwana, ninatangaza ila makusudio Bwana na ila ya ibilisi Bwana, kila mikakati ambayo imewekwa Bwana ya kunasa maisha yangu, ya kunasa maisha yangu, ya kunasa huduma hii Bwana, I declare in the name of the Lord, the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus is against you now. The power of the blood, the power of the blood, the power of the blood. The power of the blood. I declare now, in the name of the Lord, by the power of the blood, I declare hope. By the blood of Jesus, I declare life. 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 I declare life. I declare life. I declare life. I declare life in the name of the Lord. By the blood of Jesus. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima. Ah, Jehova, katika jina la Yesu, yaliyokusudiwa yatakufa Baba kwa mikono yangu. Baba, natangaza kwa damu ya Yesu, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza itaishi. Chochote ambacho Baba adui amelenga akamalize kwa mikono yangu, I declare tonight by the blood of Jesus, itaishi Baba katika jina la Yesu, kulingana na maandiko in the book of Psalms chapter 118 and verse number 17, the Bible says, I shall live and not die in the name of the Lord. By the blood of Jesus, I declare life. I declare I shall live. I shall not die. By the blood of Jesus, I declare over my children, they shall live. I declare now over this church, oh God, it shall live in the name of the Lord. My Father, the blood of Jesus has power over death. I declare that power in the name of Jesus Christ. I declare, Lord, by the blood of Jesus, may there be life, oh God. May there be life, oh God. May there be life, my Father, by the blood of Jesus. And the business of the enemy, ulidhania utaua, ninatangaza kwa damu ya Yesu, hiyo biashara itaishi katika jina la Yesu. Chochote adui ulipanga kinyume na maisha yangu, natangaza damu ya Yesu inaleta uzima. Damu ya Yesu inaleta uhai katika jina la Yesu. Kwa mipango yangu, kwa maono yangu, kwa huduma Baba, ninatangaza damu ya Yesu inaleta uzima. Wamama wataishi, wazee wataishi, watoto wataishi, uzima itapatikana katika jina la Yesu. Kila nguvu ya ulegevu, kila nguvu ya kuturudisha nyuma, kila nguvu ya kupinga kazi ya Jehova, ninatangaza asubuhi ya leo, kutana na damu ya Yesu, inavunja uweza wenu, inavunja kazi zenyu. Ah, Jehova, asubuhi ya leo ninaingia katika Maeneo ya kiroho, any assignment Jehova, yeyote yule Bwana, chochote kile Baba kimepewa assignment Baba kinyume na maisha yangu, I declare the blood of Jesus is against you Jehovah. Ah, Jehova, yeyote yule amepewa majukumu ya kuniandama, ya kuandama watoto wangu, ya kuandama huduma hii, I declare today, my Father, my God, by the blood of Jesus, may the assignment fail in the name of the Lord. Mipango yenu, makusudio yenu na shughuli zenyu hazitafua dafu katika jina la Yesu. Yeyote ametumwa, yeyote amepewa kazi ya kuniandama usiku, ya kutuandama mchana, ya kutuandama wakati wa giza, wa kutuandama makazini, I declare now by the blood of Jesus, every assignment of the enemy, it shall fail in the name of the Lord. I declare this morning, by the blood of Jesus, every assignment of the enemy, it shall fail in the name of the Lord. By the blood of Jesus, every assignment of the enemy against our marriages, they shall fail in the name of the Lord. By the blood of Jesus, any assignment of the enemy against our children, they shall fail in the name of the Lord. By the blood of Jesus, any assignment of the enemy against our work, it shall fail in the name of the Lord. We declare now by the blood of Jesus. My God, my God. Oh, Jehovah, we thank you. Rakatala mayande, rendele beyantaya maziara, reketele beyantaya, rendele beyantaya moziara, rokotolo boyande, rendele beyantaya mazia, retele bekayanda, rendele bekayanto, ritalaba kandelebe, shetelebe kando, rindele beyantaya, rokotolo boyande, rikayanda la makanda, rokotolo bokiala, rindelelelele, shakatala mazando, rindelebe kayanda, rikayantelebe ziala, rokotolo boyandeya, riketelebe sayala, retelebe kayano, rindelebe kayala, shetelebe kiyantelebe ziala, ribekeyantolo boziana, ritelebe kayana, ritalaba kandelebe yante, rindelebe kiyanana, ritalaba kanda. Every assignment of the enemy now, by the blood of Jesus, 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 every assignment of the enemy, I declare now, they shall fail in the name of the Lord. Any assignment, oh Jehovah God, toward my marriage, in the name of the Lord, we are declaring now by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kila mipango ya adui, kwa damu ya Yesu, kila makusudio ya adui kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na biashara yako, kinyume na watoto wako, kinyume na mme ama mke wako, asubuhi ya leo tunasimama na kutangaza by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, it shall fail, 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 it shall fail. Haitatimia katika jina la Yesu. Kama unaomba ili ombi, sema: Baba, kwa makusudio yako na kwa damu ya Yesu, mipango yoyote ambayo imepangwa inaningojea Februari, inaningojea mwezi wa tatu, inaningojea tarehe 5, inaningojea tarehe 7, inaningojea tarehe 15, inaningojea tarehe 20, inatangaza sasa katika mwezi wa Februari, Bwana, kila ila na mpango ya adui shetani ambaye ameweka na ametega Baba katika mwezi huu Jehova. Jehova, ninatangaza hii ni mwezi tunatangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watangaza kwa damu ya Yesu, hiyo mipango ya ibilisi haitatimia, haitatendeka. They shall not fail, it shall fail by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Father, we declare by your blood, O Jehovah, every assignment of the enemy, by the assignment of the enemy, it shall not succeed.
Oh, omba, tangaza by the blood of Jesus, every assignment of the enemy against your marriage, it shall not succeed. By the blood of Jesus, any assignment of the enemy, Jehovah, against our business, they shall not fail. They shall fail in the name of the Lord. Baba, ninainua ombi kama nabii wa nyumba hii, natangaza Jumapili ya leo, by the blood of Jesus, any assignment to God ambayo imepeanwa mahali ambapo mapepo wamekaa wakapangana, mahali ambapo maadui wamekaa wakapangana, Jehova, vile watatuangamiza, Jehova, vile watatuangusha, Jehova, vile watatuondoa, popote pale maadui zetu wamekaa Bwana, wakafanya njama, wakafanya makubaliano, wakafanya makubaliano ya vile watatuangaisha. Baba, tunatangaza asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, hiyo mipango yao haitatimia katika mwezi wa Februari. Wachawi wowote, waganga wowote, yeyote amekaa akapanga mabaya, yeyote amekaa akakusudia maovu, yeyote ambaye ametuchimbia shimo, yeyote ambaye amepanga maovu, I declare now by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, oh my God, by the blood of Jesus, the assignment of God, the assignment shall fail. The assignment shall fail. Remember, we are declaring by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kila mipango adui amepanga kwa sababu ya maisha yetu, kinyume na maisha yetu, katika mwezi wa pili tunaziangusha sasa kwa damu ya Yesu. Baba, tunatembea tangia tarehe 1 hadi tarehe 28, tunatembea sasa na damu ya Yesu kila siku Baba ya mwezi wa pili ninakanyaga. Jehova, tarehe 1 siku ya leo Bwana, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, ninakanyaga nikitangaza ya kwamba mipango yoyote adui amepanga kinyume na maisha yangu kwa damu ya Yesu haitafaulu katika jina la Yesu. Tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 mwezi wa pili, tarehe 11, tarehe 12, tarehe 14 katika mwezi wa Februari, ninatangaza sasa kwa damu ya Yesu kila kazi ambaye, every assignment of the devil against my life, against this ministry, against my children, against my family, against any member of this church of God, we declare, Lord, every assignment, it shall fail in the name of the Lord. Baba, tarehe 15, tarehe 14, tarehe 17, tarehe 18, tarehe 18, tarehe 19, tarehe 20 Bwana na 21 mwezi wa 10, mwezi wa pili Baba, ninatembea na damu ya Yesu, ninakanyaga kila siku ya imwa hizo siku Baba na damu ya Yesu, nikideclare now by the blood of Jesus, any assignment of the enemy, it shall fail in the name of the Lord. Baba, may they fail. May those assignments fail. Jehovah Bwana, may they be aborted. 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 May they fail in the name of the Lord. Father, we declare any assignment of the enemy, any plan of the devil, any intention of the enemy against our family, may they fail in the name of the Lord. Hizo assignment sasa zikavunjike, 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 zikavunjike in the name of the Lord. Baba, tunatangaza by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu Bwana, every assignment Bwana ambayo imewekwa, kila assignment Bwana, vikosi vyovyote vya mapepo, vikosi vyovyote vya magonjwa Bwana, vikosi vyovyote vya mahangaiko Baba, vikosi vyovyote Bwana vya kuleta bahati mbaya, Jehova God, ninavunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila vikosi vya adui shetani ambavyo vimepangwa kinyume na maisha yangu, Baba, ninaingia katika hizo vikosi, natangaza wiki hii, may they fail in the name of the Lord. Baba, kikosi chochote ambacho kimetumwa kikaambiwa mngojeni, ikifika tarehe 5, ikifika tarehe 22, ikifika tarehe 23, ikifika tarehe 24, I declare now, any power, any authority, anything, Jehovah, that have been set against my life in the month of February, I declare by the blood of Jesus, may they fail in the name of the Lord. Mighty God, we thank you, Jehovah God. Tunaendelea kuomba na tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza kwa damu ya Yesu kila mikakati na mipango, kila kitu ambacho kimeandaliwa kinyume cha maisha yetu. Asubuhi ya leo tunabomoa katika jina la Yesu. I declare now by the blood of Jesus, any plan of the enemy may it be aborted by the blood of Jesus. Whatever have been consumed in the good of the time, my Father, I pray, chochote ambacho kimetungwa mimba kinangojea Baba kikazalike mwezi wa pili toka kwa mapepo, chochote ambacho kimeandaliwa in the womb of time against my life, anything, Jehovah, that have been conceived in the womb of time ambayo inangojea ikatendeke February 2025, 26, I declare now, may it be aborted, may it be aborted, may it be aborted, may it be aborted in the name of the Lord. Father, anything, Jehovah, in the demonic hell, in the spiritual world that have been conceived, my Father Jehovah, that have been conceived in the womb of time, inangojea kutendeka katika mwezi wa pili. My Father, I come with your word, O Jehovah, may it be aborted in the name of the Lord. Baba, chochote ambacho kimetungwa katika mimba inangojea kuzalika katika mwezi wa pili na ni kinyume cha mapenzi yako, natangaza sasa katika maeneo ya kiroho, enda mbele za Bwana, ambia Baba, chochote kimengoja kinangoja kutendeka katika mwezi wa pili ambacho kilipangwa na mababu zangu, ambacho kilipangwa na ibilisi shetani, anything, Jehovah, that have been conceived in the womb of time that is awaiting February 2026, I is against your will, I declare now, may it be aborted, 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 may it be aborted by the blood of Jesus. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Leo tunaomba, ombi letu ni kwamba by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote ambacho kimetungwa katika mimba ambayo inangojea ikatendeke Baba katika mwezi wa pili. Baba, kuna maneno yalinenwa Baba wakati nilikuwa sijazaliwa. Baba, kuna maneno yalirushwa kwenye hewa na wachawi na waganga. Baba, kuna maneno yalirushwa kwenye hewa na watu wasionitakia. Baba, kuna maneno yalirushwa kwenye hewa na watu wanaonichukia, inangojea kutimia katika mwezi wa pili. Ninasimama asubuhi ya leo tarehe 1 Baba, ninatangaza Baba, anything, Jehovah, that is not of your will, by the blood of Jesus, may it be aborted, may it be aborted, may it be aborted in the name of the Lord. Hiyo mimba Baba ikaafie, isitendeke, isitimie, isionekane katika jina la Yesu. Mighty Father, by the blood of Jesus, oh Jehovah God, by the blood of Jesus, anything, Jehovah God, that have been conceived in the womb of time that is waiting to appear in the month of February, may it be aborted in the name of the Lord. May it be aborted. May it be aborted in the name of the Lord. The book of Ezra chapter 9, the Bible says, anything of the enemy that have been conceived in the womb of time that is awaiting to happen in the month of February, I declare by faith, may it be aborted.
May it be aborted. May it be aborted. May it be aborted in the name of the Lord. My Father, my Father, any plan, any plan, any plan, any intention, any evil plan that have been set, oh God, that is awaiting, Lord, the month of February, I declare by the blood, may it be aborted. May it be aborted. Naombea maisha yako, hata kama umekuja kwa ibada ya leo, kubaliana tu na mimi. Wenda usielewe, wenda usijue, lakini kuna mipango ambayo adui alipanga kinyume na maisha yako. Chochote ambacho kimetungika kwa mimba kinangojea kuzaliwa katika maeneo ya kiroho kinyume na maisha yako, ninaomba ili ombi, chochote ambacho kimeandaliwa kikatendeke kinyume na maisha yako katika mwezi wa pili, ninatangaza sasa, may it be aborted. Ikazizi ika ika yakaafye katika jina la Yesu, haitaona jua katika jina la Yesu. Maneno ulinenewa hata ukiwa mdogo inakungojea, ukifika miaka ya 20 inakungojea. Unapobadilisha mwezi, I declare to die in the name of the Lord by the blood of Jesus. Any conspiracy, oh Jehovah God, any conspiracy, makubaliano yoyote au ujanja yoyote, Jehova, ujanja yoyote ambaye imewekwa inangojea mwezi wa pili, Baba, ninaingia katika maeneo ya kiroho, ninatangaza sasa hiyo mikakati, hiyo mipango waliweka, Bwana, isione jua, Jehova, isionekane, isitimie Baba, by the blood of Jesus. My God, my God, I declare tonight by the blood of Jesus, any evil intention, any conspiracy, any plan of God, any evil power, any evil spirit, any evil pronouncement, oh Jehovah God, every evil pronouncement that will pronounce against my life, any evil pronouncement that will pronounce against my family, any evil pronouncement that will pronounce against my children, any evil pronouncement that will pronounce against me, my Father, tonight, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, my Father, not by the blood of a man, not by my money, not by my knowledge, not by my experience, but God, I declare by the blood of Jesus, may it be aborted, may it be aborted in the name of the Lord, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. We are entering now in the kingdom of the enemy, and we are declaring now any agenda that you have concerning my life, concerning my family, concerning my children, concerning any member of the church, any man or any woman that has joined us, oh God, now or in the future, Jehovah, whoever has ever attended our services, oh God, I raise with this word, any agenda of the enemy, may it backfire in the name of the Lord. Hebu simama tunaambie Bwana, may it backfire, ikachomeke, isionekane, isitendeke in the name of the Lord. Oh Bwana, natangaza any evil agenda of the enemy, may it backfire, God. Baba, najua kuna watu wanaweza kuwa walikutana mahali sipo, wakakaa kwa siri Bwana, wakasemezana, wakanongelezana, wakafanya makubaliano, wakasema na msimwambie, tunangojea Februari wakati ambapo hana nguvu, tunangojea Februari wakati atainuka. Wakasema tunangojea Februari wakati mtoto wake atakuwa anarudi shule. Wakafanya makubaliano, wakangoja ngojea Februari wakati ambapo mume wake atakuwa ameenda kazini. Wakafanya makubaliano, wacha tungoje Februari wakati ambapo mtoto wake atafikisha miaka 3, atafikisha miezi 5. Baba, ninasimama, ninakatana nayo makubaliano, na ninaomba Baba, by the blood of Jesus, may they be aborted in the name of the Lord. Baba, naingia kwa maeneo ya roho. I declare now by the blood of Jesus, may those plan be aborted.
Baba, kama kuna wale ambao wamenichunguza Baba, wanajua hata masaa yangu ya kuingia, wanajua masaa yangu ya kutoka asubuhi. Jehova, mwaka huu, Jehova, mwezi wa pili, kabla hawajafanya ujanja wao, kabla hawajatimiza kile wanataka, kabla hawajaanza hatua yao, Baba, naingia kwa maeneo ya kiroho, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu iliyotiririka Kalvari. Ninasimama na hiyo damu. Jehova, ninasimama na damu ya Yesu ambaye inaweza tetea watu ambao hawana pesa. Ninasimama na damu ya Yesu ambaye inaweza tetea watu ambao hawana digrii. Ninasimama na damu ya Yesu ambaye inaweza tegemea wale watu ambao hawajui Kizungu. Ninasimama na damu ya Yesu ambaye inaweza tetea watu ambao hawana passport. Natangaza damu ya Yesu ambaye inaweza tetea watu ambao walifika grade 4. Baba, ninasimama na hiyo damu ambaye inaweza tetea watu ambao hawajui kuongea, na ninatangaza hiyo mipango yao, may it be aborted in the name of Jesus. Father, in the month of February, oh Jehovah God, any scheme of the enemy, any plan of the enemy, any intention of the devil against even this church of God. Baba, unajua tumepanda, umetupanda hapa Baba. Kuna wengine watu wanatuangalia, wengine wanatuhesabia, wengine wametuchorea, wengine wametuwekea mambo, wengine wanaongea tu moyoni mwao, hata kama midomo yao haisemi, lakini ndani yao Bwana wamekuwa na mawazo, wamekuwa na vitu wamepanga. Jehova, siku ya leo ninaingia kwa maeneo ya kiroho, ninaomba Baba, hiyo mipango yao ikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunapoendelea na hiyo ombi, nataka tuombe sasa. Biblia inasema kitabu cha Waebrania ya kwamba damu ya Yesu inanena mema. The blood of Jesus is speaking better things. Nataka unene damu ya Yesu. Tangaza hiyo damu inene mema. May the blood of Jesus speak good things over my life. Katika mwezi wa Februari, natangaza damu ya Yesu ikanene mema. May the blood of Jesus even speak better things. Baba, natangaza Februari, may the blood of Jesus, may it speak better things concerning my life, oh God. Baba, walionena mabaya, natangaza sasa Baba, kuna damu ya Yesu inayoweza nena mema. Baba, Februari hii damu ya Yesu inene mema. Baba, walionena mimi ni mnyonge, damu ya Yesu inene mema. Maana maandiko inasema ya kwamba damu ya Yesu inanena mema kushinda damu ya Abeli. Jehova, hiyo damu ikanene juu ya maisha yangu Baba, hiyo damu ikanene kwa biashara zangu, hiyo damu Baba ikanene juu ya watoto wangu, hiyo damu Jehova ikanene juu ya biashara yangu, hiyo damu Jehova ikanene juu ya kazi yangu, hiyo damu Jehova ikanene juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nataka utangaze sasa, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene. Tangaza, tangaza, sema Baba, damu yako ikanene juu ya maisha yangu. Kuna wasomi wamenena, kuna daktari amenena, kuna nilikozaliwa Bwana, kuna watu wamenena, kuna nilikotoka Baba, kuna watu wananena Baba, mahali naishi hapa kwa Ruben Bwana, kuna watu wananena, but I pray in the name of the Lord, damu ya Yesu Kristo ikanene mema. May the blood of Jesus even speak better things. May the blood of Jesus speak better things this week. Damu ya Yesu inene mema kwa maisha yangu, kwa biashara. Damu ya Yesu inene mema katika jina la Yesu. Baba, nimesimama na andiko lako, kitabu cha Waebrania Bwana, ambayo inasema damu ya Yesu inanena mema Baba kushinda damu ya Abeli. Baba, kuna wachawi, kuna waganga, kuna wenye wivu, kuna watu walikufa bila watoto, kuna watu wameteseka, kuna watu wamehangaika, kuna watu hawana amani, kuna watu hawafurahi maisha, wamenena. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, may the blood of Jesus ambayo inanena mema Bwana ikanene juu ya maisha yetu, ikanene juu ya ibada zetu, ikanene juu ya hili kanisa Baba, ikanene juu ya watoto wetu Bwana. Chochote Bwana kinaitanishwa nasi, tunatamani damu ya Yesu ikanene.
May the blood of Jesus speak, oh God. Oh my Father, damu ya Yesu inene. Oh, kama unaisikiza tu, tangaza hilo neno Bwana, damu yako inene. Oh Bwana, juu ya watoto wangu, siwezi nikawalinda kila wakati, siwezi nikawaficha kwa nyumba Bwana, siwezi kuwabeba nitembee na wao, siwezi Baba kuwalinda na kuwakinga Baba na yale ambayo adui anafanya Baba. Oh Jehova, siwezi enda na wao shuleni Baba, siwezi vuka na wao barabara. Ah Jehova, ninaomba damu yako Baba ikanene juu yao Bwana, hata hili kanisa. Ah Jehova, damu yako inene. Ah Bwana, may your blood speak over our lives in the name of Jesus Christ. May your blood speak, oh Jehovah God, in the name of Jesus Christ. May your blood speak, oh Jehovah. Damu ya Yesu ikanene Baba, tunapotoka asubuhi, tunapoingia jioni Bwana, Bwana damu yako ikanene Baba, tukitoka na tukiingia, damu ya Yesu ikanene Bwana, katika jina la Yesu, kuanzia Monday, Tuesday, my Father, Wednesday, Thursday Bwana, hata Friday wiki hii Mfalme, damu ya Yesu ikanene, damu ya Yesu ikanene Bwana, damu ya Yesu ikanene Bwana, kwa watoto wetu Mfalme, kwa biashara zetu Baba, kwa makazi zetu Baba, tunapoenda kutafuta makazi mahali ambapo tunafanya kazi, damu ya Yesu ikanene in the name of Jesus Christ. May the blood of Jesus speak over our lives in the name of Jesus. We thank you, Lord. We give you praise. We give you glory. We worship you, Jesus, in the name of Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.